Mzima. So Bwana alinena nami kwa sababu ya Jumapili ya leo, na Bwana akaniambia leo tunaharibu madhabahu zote za ufalme wa giza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo tunaangamiza madhabahu zote za ufalme wa giza katika jina la Yesu. Kwa sasa Bwana ako tayari kupigana vita vyetu, kwa sababu vita si vyetu, ni vya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. So nataka tuende moja kwa moja nami kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu, kitabu ni cha Hesabu, kitabu ni cha Hesabu 22, Hesabu 22, Hesabu 22 kuanzia mstari wa pili. Kile nataka kuzungumzia ni kitu kinaitwa altars, madhabahu ya miungu mingine, na nilikuwa nasema ya kwamba wakati mtu anataka kukumaliza ni lazima akuwe na madhabahu. Wakati mtu anataka kukuua ni lazima akuwe na madhabahu. Wakati mtu anataka kupigana na wewe ni lazima akuwe na madhabahu. Praise the living God. Lazima akuwe na madhabahu, lazima akuwe na sadaka, lazima akuwe na kuhani. Kila wakati mtu anataka kufanya kitu lazima akuwe na madhabahu, na ni lazima akuwe na kuhani, na ni lazima akuwe na sacrifice. Praise the living God. Hata kama ni madhabahu ya kuzimu, iwe ni madhabahu ya Mungu, iwe ni madhabahu ya uchawi, iko na kuhani wake na iko na sadaka yake. Na hakuna mtu anaweza akafanya kitu pasipokuwa na madhabahu fulani inayemwongoza, anayetumikia, anayeiambia kwamba nitendee, anayeitolea, lazima akuwe na madhabahu inayemfanyia kazi. Praise the living God. Na ndio naona jamii zile tuliozaliwa ndani yake ama kwenye tulikulia kuna madhabahu zake, na mahali tunaabudu pia kuna madhabahu yake, na kila mahali kuna kuhani, na kila mahali kuna sadaka inayesimamishwa. Praise the living God. Kwa hivyo nataka kuzungumzia kitu kinaitwa ya kwamba lazima kuwe na madhabahu, lazima kuwe na kuhani, na ni lazima kuwe na sadaka juu yake wakati unataka kufanya kitu.
Amen.
Lakini leo tunakuja kuangamiza sadaka ya shetani, tunakuja kuangamiza madhabahu ya adui na pamoja na kuhani wa shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema kwenye kitabu cha Hesabu 22, Hesabu 22 mstari wake ni ule wa pili. Inasema, na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Mstari wa 5 anasema, basi ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake. Sorry, na nimeruka kidogo. Anasema mstari wa 5, basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliyetoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabilia mimi. Mstari wa 6 anasema, basi njoo wewe na kusihi Unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze wote katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye ubarikie abarikiwa, na yeye umlanie ulaaniwa. Praise the living God. Wakati mfalme wa Moabu aliposikia habari ya wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Egypt, maandiko inasema ya kwamba mfalme alifadhaika, mfalme aliogopa, mfalme alishikwa na uoga, akasema, nimesikia mambo ya wana wa Israeli na ni wengi kama mchwa, na wanapoingia mahali wanalamba vitu kama vile ng'ombe anavyoramba nyasi. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme aliogopa, alitafuta wazee wa Midiani, akaambia wazee, sikiliza, hao watu ni wengi sana, wako na nguvu kutushinda, tunaona wakiingia mahali hapo watamiliki mali zetu. Wakasema, mtafuteni Balaamu. Balaamu alikuwa mchawi. Praise the living God. Balaamu alikuwa mchawi na walikuwa Midiani wanaamini huyo Balaamu, maana Balaamu alikuwa kuhani wa kichawi. Balaamu alikuwa kiongozi wa uchawi, na Balaamu alikuwa akibariki mtu anabarikiwa, na Balaamu alikuwa akilaani mtu, mtu analaaniwa. Praise the living God. Na ndio maandiko inasema wakati mfalme aliogopa, aliita wazee wakamtuma kwa Balaamu, wakaambia Balaamu, njoo, maana kuna watu wametoka Misri na ni wengi sana, wana nguvu, wako na uwezo, njoo nilaania watu, maana ukiwalaani ninajua atalaaniwa, ninajua ukibariki mtu anaweza akabarikiwa. Praise the living God. Hivyo ndivyo nasema ya kwamba kila madhabahu iko na kuhani wake. Haleluya! Madhabahu ya uchawi katika nchi ya Moabu ilikuwa kuhani wake ni Balaamu, na Balaamu alikuwa akilaani mtu amelaaniwa. Balaamu alikuwa akibariki mtu amebarikiwa. Mfalme akajua kuna kitu kingine nitafanya, lazima nimtafute Balaamu anisaidie kupigana na Israeli. Praise the living God. Hauwezi ukapigana vita pasipokuwa na madhabahu na pasipokuwa na kuhani. Sijui kama unanipata. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukashinda vita pasipokuwa na kuhani na madhabahu. Haleluya. Na Biblia inasema wakati Balaamu aliitwa na mfalme, walianza kujiandaa kwenda kuwafuata wale watu wa Israeli, na Balaamu akaenda kando akamwambia, wacha nimuulize Mungu wangu kuhusiana na mambo ya watu. Na ndio Biblia inasema wakati Balaamu alikuwa anauliza habari za wana wa Israeli, hakupata majibu, akaambia mfalme, tutoke twende tukafuate wana wa Israeli. Na wakatoka wakaenda kufuatana wana wa Israeli ili akapate kuwalaani. Praise the living God. Hallelujah. Sikiza nikwambie, hizi vita hauwezi ukapigana mwenyewe. Haleluya. Hakuna vita unaweza ukapigana mwenyewe. Hakuna vita unaweza ukashinda mwenyewe. Unahitaji priest, unahitaji madhabahu na unahitaji a sacrifice. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Hesabu, Hesabu 23, Hesabu 23 kuanzia mstari wa kwanza. Nilikuwa hiyo ni utangulizi sasa. Nataka kuingia kwenye ujumbe rasmi. Hiyo ni utangulizi, tusikie walianzia wapi kutafuta jamii ya Israeli. Maandiko inasema 23 kuanzia mstari wa kwanza inasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba. Sikiza kwa makini. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Alafu anasema Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa 3 anasema Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja moja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Praise the living God. Wacha nisimamishie hapo. Balaamu pamoja na Balaki waliposhuka ili wapatane na Israeli, waliposhuka ili wapatane na Israeli, maandiko inasema Balaamu aliambia Balaki mfalme, akamwambia, nijengee hapa madhabahu saba, madhabahu saba, unitafutie ng'ombe saba na uniletee kondoo saba. Praise the living God. Hizi madhabahu zenye zilikuwa zinajengwa zilikuwa za kazi gani? Zenye Balaamu amesema ama nabii mfalme Balaki ya kwamba nijengee madhabahu saba, tena uniletee ng'ombe saba wa kiume, tena uniletee kondoo saba wa kiume. Alafu maandiko inasema baada ya kujenga madhabahu saba wakatoa sadaka kila juu ya madhabahu, kila madhabahu wakatoa ng'ombe moja moja, ng'ombe saba. Praise the living God. Tena wakachukua kondoo tena waume wakatoa moja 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 juu ya madhabahu saba. Alafu Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako sasa, wacha nisonge pale nisikie kama huyu Mungu ataniambia neno. Praise the living God. Hivyo ndivyo nasema we cannot fight without altar and a sacrifice na priest. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati walijenga zile madhabahu saba, wakatoa sadaka ng'ombe saba, wakatoa kondoo saba. Balaamu alikutwa na Mungu wa Israeli, akaambiwa, Balaamu, ni jambo gani unataka kulifanya? Wawezi wakalaaniwa waliobarikiwa. Haleluya! Wawezi wakalaaniwa waliobarikiwa. Akaambiwa pia Balaki ya kwamba hawa ni watu wangu na wawezi wakalaaniwa. Kwa hivyo hizo madhabahu usitolee sadaka tena. Wow. Praise the living God. Hivyo ndivyo nauliza, je, unajuaje enemies amekujengea madhabahu mangapi? Haleluya. Unajuaje umetolewa sadaka kiasi gani? Unajuaje walijitolea kiasi gani kutaka kukuangusha wewe? Praise the living God. Nilikuwa nasikiza kilipu ingine ya watu, huyo ni mtu alitoka kuzimu, alikuwa anashuhudia, anasema wakati wanataka kutoa maiti ndani ya kaburi. Praise the living God. Wakati wanataka kutoa maiti ndani ya kaburi, ni lazima watafute sehemu ya mwanaume ya siri, alafu waibonde kwenye kinu, wanaiponda sawasawa wakati iko na moto, alafu tena waweke dawa fulani, alafu sasa ndio majini sikuje, alafu majini zinapokuja sikule ile nyama, alafu hiyo majini ingie ndani ya kaburi kabisa kule chini, na itatoka na mwili.
Hata kama ulikuwa ndani ya jeneza na hawajachinja. Praise the living God. So, hebu jiulize, before watengeneze hayo kama madhabahu, wanatengeneza kama madhabahu kao, alafu tena wanatafuta sadaka. Kwa hivyo lazima waue mtu. Ama kuna mahali zinauzwa dukani? Labda zinauzwa. Praise the living God. Kwa hivyo lazima watafute mwanaume wenye wanataka wamuue. Alafu tena wachukue sehemu ya siri kwenye madhabahu yao waponda ponde, waite dawa, alafu kuhani mwenye amesimama pale aite zile majini zikuje. Haleluya. Zinapokuja zinakuja zinakula ile sadaka. Alafu anauliza unataka nini? Wanasema tunataka ile maiti iko kule chini, hatuna muda wa kutoa mchanga. So inaingia inafungua jeneza na inatoa maiti, alafu anapeleka kwenye wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia akiongeza maneno akisema wakitaka mtu ni dakika moja tu, wanaweza kubadilisha mtu mwingine kumfanya wewe. Wanabadilisha mtu mwingine wanamfanya wewe, alafu wewe wanakuchukua, alafu hiyo wenye wameleta wameua tayari. So watu watasema oh, fulani, oh, fulani amekufa, kumbe wewe ni mzima. Huyu mwenye wameweka ni kitu kingine, lakini wamechukua sura wakaweka pale, wakasema ili wafanye hivyo mpaka wachukue sehemu ya mwanaume asili ni ya kike. Sasa zichanganye. Haleluya! Ndio ninauliza, how do you know wanayekutafuta wamekujengea madhabahu kiasi gani? Wametoa sadaka kiasi gani ili wapate kutafuta day and night? Praise the living God. Ili wakuhangaishe. Unajua wamejenga madhabahu kiasi gani, ama ni madhabahu mangapi wamekujengea? Haleluya. Na ndio maana anasema wakati aliona Balaamu na Balaki wamejenga madhabahu na wakatoa sadaka, Bwana aliambia Balaamu, I tell you the truth, hawezi ukalaani waliobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wanajenga madhabahu. Na je, hebu jiulize, hii siri ya namba 7 hii wametoa wapi? Haleluya. Wametoa wapi? Kwa nini watumie hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa najaribu kusoma Biblia na nikaanza kupata ufunuo fulani. Yesu ama Mungu, watu wake wengi walienda fasting ya 3 days. Kweli? 40 days. Haleluya. Hizo ni fasting. 3 days, 40 days, 21 days. Si ndio? Ni wapi kumeandikwa kwa Biblia walifunga 7 days? Haleluya. Nadhani nyinyi wasomi wa Biblia. Kuna mahali kumeandikwa kuna watu wa Biblia alifunga 7 days, hata akafunga kavu 7 days. Ni 40 days, 3 days na 21 days, si ndio? Hiyo ni about of fasting. Haleluya. Lakini tukiingia upande wa vita, tukiingia sasa upande wa vita, war, 7 imesimama mara nyingi sana. Haleluya. Yeah. Imesimama mara nyingi sana. 7 imesimama kila wakati. Why? Kwa sababu inakuanga ni namba ya Bwana ya ushindi. Praise the living God. So, kuzimu iligundua ya kwamba hii 7 Mungu itumia sana kwa ushindi na kushindania nyumba ya Israeli. Wakaona na wao pia watakuwa wanatumia hiyo namba. Haleluya. So ndio maana Balaamu anajenga madhabahu 7, anaongeza ng'ombe 7, anaongeza kondoo 7, na hakuna wa kike, zote ni za kiume. Misri walikuwa wametangaza vita juu ya nyumba ya Israeli. Praise the living God. Walikuwa wametangaza hapa lazima tuangushe Israeli. Mtu asijaribu kulala kwa hii class today. Kama mimi nimekesha usiku mzima na silali, utakuwa umefanya makosa. Haleluya. Ama nikupatie ruhusa tu kidogo uende ukalale. Maana inakuhusu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipanga vita na nyumba ya Israeli, walitafuta vitu dume peke yake, kiume tu, kiume tu, kiume tu.
Nyumba ya Israeli wamalize. Kama si Mungu alikuwa upande wa nyumba ya Israeli, Israeli ingemalizwa na zile madhabahu. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ndio tunaita Judges kwa Kiingereza. Twende 6. Tako nifuatilie vizuri, maana hapa tunaingia maombi ya vita. Vibaya sana. Na kama hujui kuomba leo ujifunze kuomba. Haleluya. Yeah. Kama unataka ndoto za wafu ziishe. In Jesus mighty name. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Waamuzi 6:25 mpaka 26. Kuna siri yenye iko hapa. Anasema Bwana from 25 to 26. Anasema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Maandiko inasema mstari wa 26 inasema, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera iliyoikata. Praise the Lord. Tunaelewa vizuri ya kwamba Gideon alikuwa juu ya habari za ufalme wa Mungu. Na Gideon na baba yake ama na nyumba ya Israeli walikuwa ni wakulima sana, wakulima wa mifugo, wakulima wa ngano, lakini walikuwa wameishi kwenye mateso, walikuwa wameishi kwenye mahangaiko. Ilikuwa ikifika wakati wa mavuno, Wamidiani wanajitokeza, wanachukua wale wasichana wazuri, wanachukua vijana wenye nguvu, na wanachukua zile ngano na mifugo, wanaenda nazo. Walikuwa wanapiga nyumba ya Israeli kama venye walikuwa wanapiga kiwete. Lakini Mungu mwenye nguvu akatokea kwa Gideoni akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni akauliza, nitakuwaje shujaa? Na ndio maandiko inasema hiyo aliitwa mchana, wakati wa mchana, lakini usiku huo Bwana akamtokea tena akamwambia Gideoni, chukua ng'ombe wa babako wa pili wa miaka 7. Haleluya. Ndio nimesema tukirudi kwa Biblia sasa nikiwaambia kutajia zote ni nyingi sana. Praise the living God. Akaambiwa chukua ng'ombe wa baba yako wa pili wa miaka 7. Na akaambiwa ya kwamba katika ndani ya nyumba ya baba yako kuna madhabahu mengine, kuna miungu mingine ya Baali yenye inatesa nyumba ya Israeli, yenye inaangamiza nyumba ya Israeli, yenye imeteka mateka nyumba ya Israeli, yenye inaangamiza nyumba ya Israeli, na ninataka ukabomoe hiyo madhabahu yako. Haleluya. Na ndio unaona Gideoni angeweza kwenda kubomoa madhabahu ya Baali kama hana kitu kwa mkono wake. Akimaliza kubomoa ile ajenge ingine. Bwana Yesu asifiwe. Akimaliza kuangusha ile lazima ajenge ingine. Hawezi ukabomoa ile ukaacha hakuna ingine yenye imesimama. Praise the living God. Akaambia Gideoni, enda ukabomoe madhabahu ya Baali, na utakapomaliza kubomoa, hapo ndipo utajenga madhabahu ingine ya Bwana. Na hii ng'ombe ya miaka 7 utaitoa kuwa sadaka kwa madhabahu ya Mungu. Means nyumba ya Israeli ikapata ushindi. Haleluya. Na ukiendelea kusoma hapo chini maandiko inasema baada ya Gideon kubomoa zile madhabahu, ilipofika asubuhi, kila mtu aliulizana, nani amefanya hivi? Je, alifanya usiku? Nani amefanya hivi? Biblia inasema walianza kusema huyu ni Gideoni tu. Lazima huyu ni Gideoni.
Praise the Lord. Wacha watu wa kwenu waulizane, waulize, nani aliangusha hii madhabahu ya magonjwa? Nani aliangusha hii madhabahu inayotutesa? Wacha waseme ni wewe na wakutaje jina kuanzia today. Hey! Praise the Lord. Wacha wakutafuta waseme wewe ndio ulibomoa madhabahu yetu. Hallelujah. Tugonge mpaka chini. Praise the living God. Tugonge na tubomoe na tujenge ya Bwana hapo juu. Hallelujah. Wakasema ni Gideoni. Wakasema mlete hapa kwa hasira, mlete hapa, lete huyo Gideoni. Babake alisema ikiwa Baali ni Mungu, si ajitetee basi kwa Gideoni. Praise the living God. Ninaomba leo kwa jina la Yesu, kama hiyo miungu ni Mungu sasa ijitetee katika jina la Yesu. Na kama Kristo ni Bwana, basi tutaitwa washindi milele in Jesus mighty name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio nilikuwa nasema 7 iliyotolewa na Gideoni ilileta ushindi kwa nyumba ya Israeli.
Amen.
Means Bwana kila wakati alama yake ya ushindi ni namba 7, ya shetani ya 66. Hallelujah. Mimi hata mtu akiniletea sadaka ina hiyo namwambia rudi na nyumbani. Ati 666 nitaona wewe umekuja kuniroga. Nitajua wewe umekuja kuniroga. Nitakwambia kwa jina la Yesu rudi nayo kwako. Ukanunue chakula ukule. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Obvious we know. Hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo inasema alama ya mnyama. Na alama ya mnyama kwa kibinadamu ni 666. Na sijaona mahali kwa Biblia kwenye kote nimesoma, sijaisikia mahali Mungu ameelekeza mtu yoyote ama nabii yoyote kupitia hiyo. Lakini huku kwa 7 madhabahu 7, ng'ombe 7, kondoo 7, kujenga 7, kumekuwa kwingi sana. Na wenye walikuwa wanafanya hivyo walikuwa wanashinda, walikuwa wanapigana vita, wana win. Haleluya. Ndio Gideoni akasimama, akachukua ule ng'ombe na akafanya kama vile Bwana alivyomwambia. Ukisoma pale chini Biblia inasema wale watu baada ya kufanya hivyo, wale watu, wale ma enemies, wale walianza kuota ndoto wao kwa wao. Wakaanza kusema tumeona keki inatoka mbinguni. Huyu mmoja anaota, anaeleza ndoto. Ati usiku nimeota keki imetoka juu mbinguni, imekuja imegonga hema yetu imeanguka. Alafu Bwana alikuwa ameambia Gideoni, nenda mpaka kambi yao. Gideoni akaenda hapo nyuma ya hema, akaanza kusikiliza wakipeana hadithi za ndoto. Huyu anasema, mimi nimeota usiku na hii ndoto imenishangaza. Nimeona keki imetoka juu imeangukia hema letu, alafu hema limeanguka. Alafu huyu mmoja akaingiwa na roho wa hekima, akatafsiri akasema, huyo lazima ni Gideoni. Praise the living God. Gideoni akapata moyo wa ushujaa kutoka hapo. Akajua kumbe nilishawamaliza. Imebaki tu veseko. Wacha nikuje.
Yes.
Akarudi. Bwana akamwambia chukua wanajeshi, peleka kwenye mto nikuchagulie. Akachaguliwa wanajeshi. Baada ya kuchaguliwa, maandiko inasema Gideoni aliingia kwa akiwa mzima mzima, aliwapiga, akawatandika, akawaua, akachukua watu wao, akaregeza Israeli kwa sababu alimaliza madhabahu ya Baali.
Yes. Amen. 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 Oh. Yes.
Wow!
Amen.
Baadhi ya madhabahu ya Baali kuanguka, lazima ushindi ukuwepo. Hata kama ndugu zako ni walevi, watarudi kwa gospel.
Amen.
Hata kama walipotea kwa uchawi, watakugeukia Mungu kwa sababu ushindi utakuwa umepatikana.
Amen. Oh. Amen. Amen.
Oh!
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakasema tumeona keki. Praise the living God. Sijui leo ukiota keki utasema nini? Sijui utatafsiri nini? Utaanza kusema ni harusi. Hallelujah.
Amen.
Unajua iko tafsiri ndoto ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiona keki utaanza kusema hii ni matanga. Hallelujah. Hapo ndipo kuna kuanga na problem ya kutafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kanisa la Kristo lisaidike.
Haleluya. Tuko na Yesu mwenye alikufa msalabani akafufuka, ni mwenye nguvu, kafara ya milele iliyosimama inayetutetea leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nataka nisome kwenye kitabu cha Joshua. Joshua, kitabu cha Joshua. Kitabu ni cha Joshua. Kitabu ni cha Joshua. Kitabu ni cha Joshua pale 6. Joshua 6 na tamu kuanzia mstari wa kwanza. Mimi nataka tuingie kwenye prayer, ndio nimeharakisha leo mahubiri. Ningetafsiri zaidi hapo, lakini nataka tuingie kwenye prayer. Hiyo ndio very important zaidi. Lakini neno ni nuru yetu. Joshua 6 mstari wake ni ule wa kwanza mpaka wa 5. Haleluya. Maandiko inasema, wacha nikushukuru wewe uliyekuja leo, Mungu akubariki. Uligundua siri moja yenye watu wengi inawapoteza. Inasema Joshua 6 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliingia. Mstari wa pili anasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na ufalme wake na masujaa wake, nanyi mtauzunguka mji. Nitarudia tena hapa. Nanyi mtauzunguka mji kwa watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanyeni hivi siku 6. Na makuhani, nitasema, na makuhani 7 watachukua tarubeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya Yeriko, sanduku mbele ya Yeriko sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapoingia, watakaposipiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, na nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabilia. Praise the living God.
Amen.
Sijui kama kuna kitu unaelewa mpaka sasa. Hallelujah. Unajua neno linakusaidia uelewe wakati unapoingia kwenye uwanja wa vita. Praise the living God. Wakati unapoingia kwa uwanja wa vita, utapigana vita namna gani? Utaingia kwenye vita baridi? Utachukua masilaha zote za Bwana ama hapana? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mji wa Yeriko ulifungwa kwa ajili ya Israeli. Kwa ajili ya Israeli. Hakuna mtu alitoka wala akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akaambia Joshua, mji wa Yeriko na ufalme wa Yeriko nimeweka mikononi mwako. Praise the living God. Nimeweka mikononi mwako. Alafu anasema na Joshua anamwambia itabidi uchukue makuhani. Oh, praise the living God. Lazima uchukue makuhani 7. Na kila kuhani atakuwa na pembe ya dume ya kondoo. Kila kuhani. Misri kumaanisha ni pembe 7. Haleluya.
Amen.
Alafu tena akaambiwa mji huu mtauzunguka siku 6, lakini siku ya 7 kila kuhani atapiga tarumbeta yake.
Amen.
Alafu tena na nyinyi watu mtakaposikia hiyo sauti, Basi mtaamuka na kuzunguka mji mkipiga vigelegele na shangwe na nderemo, na hizi kuta nazo zitaanguka.
Amen. Amen. Amen.
Ni kumaanisha nini? Alama ya ushindi katika Israeli. Praise the living God. So ni kumaanisha hapa kuhani walisimama, na kwa sababu hakuwa na pembe ilibidi wachinje kondoo saba.
Amen.
Haleluya. So ni kumaanisha walitoa kafara ya kondoo saba. Walipofanya toa kafara ya kondoo saba wakapata pembe. Maana ama zilikuwa zinauzwa dukani? Zakaria, zilikuwa zinauzwa dukani hizo pembe? Hata je zikiuzwa dukani zilitoka wapi? Lazima kuna damu ilimwagika. Haleluya. Lazima kuna damu ilimwagika. Ni kumaanisha walichukua kondoo saba dume, wakachinja, wakatengeneza kafara kwa madhabahu yao. After that wakapata zile pembe, na hakuna mtu mwingine alitumia pembe isipokuwa ni kuhani peke yake. Haleluya. So wakawa wakizunguka tu na pembe zao, lakini wasipigi, wameshika na mkono namna hii, wanazunguka Jericho wakiwa wametangulia kuhani, alafu sanduku la agano linafuata makuhani, alafu nyuma ni Joshua, alafu tena nyuma ni watu. Wakawa wanazunguka Jericho tu, wao wanajua ya kwamba ninajua mmejenga ukuta mkubwa ili tusiingie, ninajua mmefunga malango makubwa tusiingie, lakini kuna kitu Bwana ametuambia, hii Jericho hata kama umefunga iko mikononi mwetu. So wakaanza tu kuzunguka tu. Watu wa Jericho wenye walikuwa wanachungulia walikuwa wanasema watu wameshindwa, hawa watu wajiwezi, ndio manake wanazunguka tu, lakini hawakujua katika nyumba ya Israeli imepata siri. Haleluya. Wakazunguka siku ya kwanza, wakarudi kambe, siku ya pili kambe, siku ya tatu wakirudi kambe, siku ya nne wakirudi kambe, siku ya tano wakirudi kambe, siku ya sita ikafika, wakajiandaa kwa ajili ya siku ya saba. Na Biblia inasema wakati makuhani walitangulia, haleluya, wakati walitangulia, maandiko inasema wakati walizunguka wakafika katikati, hapo ndipo walipiga zile pembe, wakapiga tarumbeta. Wana wa Israeli waliposikia wakaamuka, nao wakawafuata mbio wakishangilia. Na ndio maandiko inasema zile kuta zilitingika zote na zikaanguka zote, na wakaingia wakawachinja-chinja, kamata mpaka mfalme, wakachinja-chinja, wakaingia mpaka ikulu, wakawachinja-chinja, wakaingia mpaka benki zao, wakamiliki kila kitu kwa uwezo wa Jehova.
Amen. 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 Oh. Oh. Amen. Amen.
Hey! Unajua mnachezanga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliona mtoto akicheza na babake kwa nyumba, anacheza naye mpaka anasahau huyu ni baba. Haleluya. Mpaka anaanza kuona huyu ni rika langu niko naye. Hivyo ndivyo Wakristo tunachezanga na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ni moto, ule ni umeme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akisema amesema, hawezi akarudi nyuma, labda uingie kwa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni umeme. Sisi Wakristo kenye tuko, wacheni tu niwaambie siri moja. Hakuna watu wanajitolea kama watu wanaabudu shetani. I tell you the truth. Na kama ni watu wakosi ibada, ni watu wa shetani. Na kama ni watu wanajua kutoa sadaka, ni watu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watu wanajua, ni hao. Ndio naona mtu anaenda kule, akienda kule kuabudu, wakati ameenda kule anaulizwa, hebu tupatie hoja zako, Unataka ninasema, oh, mimi sasa nataka nitambulikane kama bilionea Kenya mzima. Anaambia basi basi, ikiwa ni hivyo, wacha tuangalie kwa kioo, maana wako na kioo. Wakiangalia kwa kioo, wanaangalia wanasema, sasa unaona ule mtoto wako namba fulani, huyo ndio tunataka. Na kwa sababu anataka kuwa bilionea lazima amtoe. Haleluya. Alimzaa, amemlea. Lakini kwa sababu kuna kenye anataka, anaambiwa tupatie ule mtoto. Yeye anaambiwa tu enda nyumbani umsalimie ama umpelekee zawadi. Akishapeana ni hivyo, ameshaenda. Praise the living God. Hivyo ndivyo wanafanya. Hakuna watu wanajua kutoa kama watu wa shetani. Wachana Wakristo. Wakristo wajui. Wakristo wanasema Bwana hatujua tu, Bwana utatuelewa. Hivyo ndivyo wanasemaga. Haleluya. Na ndiposa huyu, sikiza venye maandiko inasema. Bwana anasema kwenye kitabu cha Isaia kwamba mali yote iliyo gizani itakuwa ni yetu, si ndio? Lakini sasa mali iliyo gizani wenyewe umiliki ni watu wa shetani. Sisi wa Kristo kitambo atoe sadaka kwanza, anakaa anafikiria, alafu anasema hii wacha nichunie na hapa kidogo. Praise the living God. Alafu unatarajia upigane vita. Haleluya. Unatarajia upigane vita namna gani? Hakuna watu wa nguvu duniani, wa nguvu duniani wasiojua kuabudu Mungu wao kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wao ni wa nyakati. Ule kijana alikuwa anazidi kusema, anasema wao wanaenda ibada Monday, wanaenda ibada Thursday, lakini Friday ndio ibada main, kama vile tuna service yetu ya Sunday main on Friday. Wanasema wanaambatana wote. Hata wale mnasema yeye tulikuchagua tukakupigia kura, wanaambatana huko. Wale wahubiri walikosa kuvumilia mateso ya dunia. Wale wahubiri walisema mimi sitakubali kulala njaa, ama kanisa yangu ikuwe na watu wachache, nataka kanisa yangu ikuwe na watu wengi. Wanakutana huko. Praise the living God. Mwenye anasema mimi sitaki kuhubiria watu wachache, nataka kuhubiria mamilioni ya watu.
Amen.
Anakutana huko. Sadaka yake ni washirika ndiye anapeananga. Praise the living God. Jinauliza, je, tutajuaje kupigana vita wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Wakati unatoa fedha yako kwa madhabahu, haleluya, ikiwa kwa mfuko yako ndiyo fedha, ikifika hapa inakuwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unatoa nguo yako huko, ikiwa huko ni nguo, ikifika hapa ni sacrifice.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati umenunua viatu huko, ukasema hizi viatu nazipeleka madhabahuni, zikiwa huko ni viatu, ikifika hapa ni sacrifice. Haleluya.
Amen.
Ndio naona kule ilikuwa inaitwa kondoo, ikiwa kule inaitwa kondoo, lakini ilipofika madhabahuni ikaitwa sacrifice. Ikiwa kule inaitwa ng'ombe, ikifika kwa madhabahu inaitwa sacrifice. Inabadilika jina automatically. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema ukitaka kushinda unahitaji kuhani, unahitaji madhabahu, ndio pigane na ile madhabahu zingine. And you need a sacrifice. Praise the living God. Nataka tuingie kwa vita sasa. Na mimi sitaki mtu mwenye anavivia katika ndani ya vita hii. Nataka tugonge somewhere. Leo nataka ujiombee vizuri. Hallelujah. Nataka tugonge somewhere sasa. Lazima tupomoe hizo nguzo. Hallelujah. Unajua unapomoa, maandiko tumesoma Biblia hapa inasema kinywa chako kimebeba laana na nini? So kuna mamlaka ya kusema leo kupitia your tongue. Una uwezo wa kusema leo ninagusa mpaka mahali waliojenga. Hallelujah. Hallelujah. Alafu tena nakwambia ukiwa unaweza kuandika mahitaji yako, kuandika mahali kwa karatasi, nataka utaandika utaleta hapa kwa hii madhabahu sasa. Wakati nitakuwa nikiendelea na worship, Andika mahitaji yako fulani kwa pepa, alafu kuja urushe hapa. In Jesus mighty name, mahitaji fulani yenye uko nayo katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Kama utaandika mahitaji yako andika wakati tunaendelea kuabudu, ili tukiingia kwa kupigana vita, andika mahitaji. In the mighty name of Jesus, praise and worship. Mnaomba mnashika microphone. Oh, nisaidie tu maji hapo kidogo. Tusimame kwa miguu yetu, tuache uvivu, tuache uvivu. Na kama unaandika andika, kama unaandika andika, andika tu.
Lakini chukua kitabu.
Nimekuruhusu andika mahitaji yako kwa pepa. Andika mahitaji yako tu yote. Andika tu mahitaji yako.
Shikia kidogo niandike, alafu nitakuja kuchukua. Nitakuja kuchukua.
Andika tu mahitaji yako. Oh. Oh. Uliotenda Mungu Baba Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako sasa, chukua nafasi yako sasa. Nataka tubomoe hizo madhabahu, nataka tuingie kwa vita, nataka tuingie kwa vita. Chukua space yako right now, nataka tuingie kwa vita.
Zakaria kabisa hapo kwenye kamera iko kabisa. Oh, nawazuia.
Lazima tubomoe hizo madhabahu, hizo madhabahu lazima tubomoe. Andaa nafsi yako, andaa moyo wako, hata kuitisha moto wa Bwana. Mwambie mighty God, leo nataka tubomoe hizo madhabahu, hizo madhabahu nataka waanze kuzibomoa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuanze vita in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo ninaanza kubomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na sisi, kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa, iliyotolewa sadaka kinyume na sisi, madhabahu za magonjwa, madhabahu za ukimwi, madhabahu za kansa, madhabahu za sukari, madhabahu za uchawi, madhabahu za Freemason, madhabahu za umaskini, madhabahu za ufukara, in the mighty name of Jesus. Anza kupigana hiyo madhabahu right now, right now. Nataka ujiombee, nataka ujitisie moto, pigana kila ile madhabahu iliyoinuliwa kinyume na nyumba yenu, iliyoinuliwa kinyume na watoto wako, iliyoinuliwa kinyume na watu wako, katika jina la Yesu. Kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na wazazi wangu, kila aina ya madhabahu iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu, iliyoinuliwa kinyume na kanisa lako, katika jina la Yesu. Madhabahu za mapepo, madhabahu za ufukara, madhabahu za maskini, madhabahu za wizi, madhabahu za kupoteza, madhabahu za ufukara, katika jina la Yesu. Pigana hizo madhabahu, madhabahu za uchawi, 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 madhabahu za Freemason, madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi na sadaka yao waliyetoa, sadaka yao yenye walitoa, sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, sadaka za damu ya watu kwa jina la Yesu, sadaka za ngoza kwa jina la Yesu. Just pray, omba, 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 bomoa hizo madhabahu right now, zitabomoka. Madhabahu za magonjwa, magonjwa yanayotokea mara kwa mara, madhabahu za vita right now, katika jina la Yesu tunabomoa, tunabomoa hizo madhabahu za magonjwa, madhabahu za Freemason, madhabahu za Freemason, madhabahu za uchawi, madhabahu zilizozika mabeberu chini, waliozika makondoo chini, right now, madhabahu za Kiluhya, madhabahu za Kidigo, madhabahu za Kibaluhya, madhabahu za Kijaluo, madhabahu za Kigiriama, madhabahu zote zilizoinuliwa, madhabahu za Kitaita, right now, right now, tunabomoa katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuja kuchukua maombi yetu, madhabahu iliyochukua maono yetu, madhabahu iliyochukua ndoto zetu, madhabahu ya taraka, madhabahu za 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 kutokufanikiwa katika jina la Yesu. Nabomoa, nabomoa hizo nguzo, nabomoa hizo nguzo, nabomoa, bomoa, kila mtu abomoe, bomoa tu bila kusamehe, usisamehe, sibomoe hizo madhabahu za uchawi, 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 hizo madhabahu za Freemason walioinua wakashika watoto wako nazo, bomoa, bomoa, bomoa hizo nguzo, bomoa, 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 bomoa. Madhabahu ya kansa inabomoka, inabomoka, madhabahu ya kansa inabomoka, madhabahu ya kansa inabomoka, madhabahu za TB zinabomoka, madhabahu za Freemason zinabomoka, zinabomolewa, zinabomolewa. Masaa kama haya nimetuma malaika wakafanya msako, malaika wakafanya msako. Oh, madhabahu za magonjwa yenye haina tiba, madhabahu zilizoinuliwa kinyume na nyumba yako, madhabahu zilizoinuliwa kinyume na familia yenu, katika jina la Yesu. Madhabahu zilizoinuliwa kinyume na watoto wako, bomoa sasa. Tunaingia kwenye mizizi, bomoa, bomoa katika jina la Yesu. Tunabomoa, kuna madhabahu inabomolewa, madhabahu inabomolewa, madhabahu inaangushwa, inaangushwa sasa. Tunaangusha madhabahu za kuzika watu, madhabahu za mauti, mara kwa mara, mauti ikiwa inafuatana, madhabahu za mauti, madhabahu za Madhabahu za mauti, madhabahu za mauti, madhabahu za mauti, madhabahu za mauti, nabomoa, nabomoa sasa, zinakamatwa, zinakamatwa, zinakamatwa hizo madhabahu, zinakamatwa, zinakamatwa, zinakamatwa moja baada ya ingine kwa jina la Yesu. Kamata zote, malaika kamata, malaika kamata madhabahu za Kimeru, madhabahu za Kimeru, madhabahu za rejection, madhabahu za umasikini, nazikamata, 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 nazikamata hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, bomoa, bomoa tu moja ingine katika jina la Yesu. Nazikamata madhabahu za Kimeru, madhabahu za Kimeru, madhabahu za kuumiza watu, madhabahu za magonjwa yenye ina tiba, madhabahu ya kumaliza damu kwa mwili, madhabahu yenye inanyonya damu kila wakati kwa mwili, katika jina la Yesu nabomoa, naibomoa, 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 naibomoa madhabahu ya kumaliza damu kwa mwili, madhabahu na sadaka zake, bomoa zote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Madhabahu za magonjwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nabomoa, nabomoa, bomoa, bomoa zote katika jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Madhabahu za rejection, hiyo madhabahu inayokuja damu kwa mwili wako, natoa, naitoa sasa, naibomoa katika jina la Yesu. Madhabahu zenye zinakunywa damu kwa damu yako, madhabahu zenye zinatoa kizazi chako, madhabahu zenye zinachukua kizazi chako right now, nabomoa, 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 nabomoa. Yes. Kuna madhabahu zinabomolewa, kuna madhabahu zinabomolewa, kuna madhabahu zinabomolewa za kumaliza damu ndani ya watoto, zinaimaliza damu ndani ya watoto. Hizo madhabahu za kichawi nazibomoa sasa. Oh, kwa jina la Yesu nazibomoa sasa hizo madhabahu zinaikunywa damu ya watoto wako, hizo madhabahu zinaichukua kizazi chako, nazibomoa hizo madhabahu zinaifanya watoto wako wanapagawa, nazibomoa zile madhabahu zinaifanya watoto wako wasifanikiwa kimasomo, nazibomoa katika jina la Yesu. Bomoa hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, zibomoe, zibomoe, usisamee, usisamee hizo madhabahu zinafanya familia yenu inaishi kwa umasikini, ufukara, roho ya ufukara, madhabahu ya umasikini, umasikini, pesa zinakuja zikienda, pesa zinakuja zikipotea, pesa zinakuja zikienda. Kwa jina la Yesu tunabomoa, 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 tunabomoa. Kansa toka, kansa toka, madhabahu ya kansa toka, madhabahu ya kansa toka kwa hiyo familia, toka, toka, madhabahu ya kansa na ukamata leo, na ukamata leo, madhabahu ya kansa toka, toka kwa hiyo familia kwa jina la Yesu. Madhabahu, madhabahu katika jina la Yesu tunabomoa, tunaangusha, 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 tunaangusha madhabahu ya wafu, madhabahu ya watu waliokufa wanayekuja kwa nyumba yako, wanayekuja wazima wazima katika ndani ya nyumba yako, madhabahu ya watu waliokufa kwa jina la Yesu, wanakuja na sura ya mama yako. Kamata hiyo madhabahu, ibomoe, iharibu, ikemee kwa jina la Yesu. Madhabahu za watu waliokufa, madhabahu za watu waliokufa wanayekuja kama mama yako, kamata, kemea, haribu kwa jina la Yesu, haribu wanayekuja kama ndugu yako, wanayekuja kama mwanamke, kamata, kamata madhabahu sababu, haribu zote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kamata, bomoa zote, haribu sadaka zao, haribu na sadaka zao, haribu hizo sadaka zao, zibomoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Today kuna nyumba inakombolewa, kuna familia inakombolewa, kuna familia inatoka ndani ya hizo mtumwa, kuna jamii inatolewa ndani ya makaburi, ndani ya makaburi, ndani ya majeneza, ndani ya makaburi, ndani.
Ndani ya kutokwa na damu, ndani ya kuishiwa na damu, kuna familia inatolewa kwa makaburi. Hizo jamii zimewekwa ndani ya makaburi, tunabomoa hizo kaburi, hizo kaburi, hizo kaburi, hizo kaburi, madhabahu, madhabahu za mauti, madhabahu za mauti, madhabahu za mauti. Kuna familia inakombolewa toka ndani ya kansa, toka ndani ya sukari, toka ndani ya makaburi, majeneza, kuishiwa na damu, magonjwa mara kwa mara, bomoa, bomoa hizo zote katika jina la Yesu. Mnatolewa kwa majeneza, mnatolewa kwa majeneza, mnatolewa kwa jeneza, mnatolewa kwa majeneza, mnatolewa kwa jeneza, mnatolewa kwa wafu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona mtu akitolewa kwa majeneza, naona mtu akitolewa kwa wafu, naona mtu akiletanishwa leo na roho ya mauti kwa hiyo jamii, kwa jina la Yesu. Bomoa, bomoa, haribu kwa jina la Yesu, na bomoa toka ndani ya makaburi. Yes, toka ndani ya makaburi, toka ndani ya magereza. Ninawatoa kwa makaburi leo, ninawatoa kwa hizo makaburi, ninawatoa kwa hizo magereza, ninawatoa huko leo. Natuma moto, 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 natuma moto. Kamata wafu, kamata hizo roho za wafu, kamata hizo roho za wafu, kamata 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 hizo roho zinatembea kwenye nyumbani, kamata hizo roho za wafu, kamata hizo roho za mauti, kamata watu waliokufa, kamata, toka, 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 kamata, kamata Bwana, kamata Bwana, kamata Bwana, kamata, kamata Jehova, kamata, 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 hao wapo, kamata, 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 hao wapo, kamata, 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 shika, shika Bwana, shika Bwana, shika, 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 hao wapo, kamata, kamata, hao wapo, kamata, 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 roho za mauti, kamata, kamata, uwe nasa tafadhali, katika jina la Yesu, kamata, kamata hiyo mauti, hiyo mauti iliyotumwa kwenu, kamata, inaua watu, inaua wajomba, inaua watu, kamata, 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 roho ya mauti, roho ya mauti. Oh, hapa kuna madhabahu zinakuacha leo, lazima ziachilie nyumba yenu, lazima ziachilie today, right now. I declare by power, by the Spirit of the Lord, katika jina la Yesu na kamata hiyo roho ya mauti, bado naiona. Kamata, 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 kamata hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti inayotawala kwenye nyumbani, kamata, kamata malaika, natuma malaika wa Bwana wakamate, ikuachilie, itoke kwako, itoke kwenu. Kamata, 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 mauti, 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 come out, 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 toka, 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 saidia hapo, toka, toka, saidia mauti, toka, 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 mauti, mauti, na kuona, kamata, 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 Toka, kansa, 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 achilia hiyo jamii, kansa, toka, toka, toka. Wewe roho ya kansa, wewe roho ya kansa, na kuona, come out, come out, come out, come out, come out, come out, toka. Oh, nakwambia kuna watu wanakombolewa leo. Leo leo, jiachilie mbele za Bwana. Bwana anafanya msako hapa. Hapa kuna msako. Hapa kuna msako. Hizo madhabahu zenye zinachukua damu yako kila wakati. Oh. Hizo madhabahu zenye zinabeba damu yako. Right now kwa jina la Yesu. Hata mwili wako ukienda kila wakati unaisha damu. I declare fire. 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 Kwa jina la Yesu. Wewe maroho, wewe maroho unaikuja damu. Toka, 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 toka. Unayemaliza damu ndani ya mwili. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Toka, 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 toka. Madhabahu ya kunywa damu. Toka, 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 toka. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Oh, lazima mtolee kukombolewa zile madhabahu za mapepo, madhabahu za kumaliza maisha yenu, madhabahu za umaskini ziliyekolea kwenu kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu za ufukara. It is now today in the mighty name of Jesus. Nimesimama kwa madhabahu ya Bwana kama kuhani today katika jina la Yesu. Nimetuma nikuondolee laana, ninaiondoa hiyo laana right now. Hiyo laana waliyetuma kwako naitoa leo kwa jina la Yesu. Ninaitoa hiyo laana waliyekusukumia, uliyesukumiwa laana kwa maisha yako, I destroy it now. Hiyo laana naitoa. Umasikini kwa nyumba yenu, Mahali. Oh, mighty God. Baba, katika jina la Yesu, iko madhabahu inasumbua mahali, iko madhabahu inasumbua, iko madhabahu inasumbua mahali, kuna madhabahu inasumbua somewhere. Oh mighty God, kuna madhabahu iko mahali, iko mahali madhabahu inaitesa mtoto wa Mungu. In Jesus mighty name, leo tunaharibu hizo ngome katika jina la Yesu. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya nyoka, mimi nakuona sasa, I see you very well. Madhabahu ya nyoka wenye pando kitambo, watoto wamezaliwa juu yako right now. Hiyo madhabahu ya nyoka naikamata sasa, madhabahu ya nyoka, madhabahu ya nyoka na uchawi wa kupiga ramli right now, madhabahu iliyejamba kataraka, madhabahu iliyonyonya damu za watoto wao kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya nyoka na ukamata right now, na ukamata madhabahu ya nyoka, madhabahu ya nyoka, madhabahu ya nyoka, hiyo madhabahu ya nyoka, kamata hiyo madhabahu Bwana, kamata, kamata hiyo nyoka, hiyo nyoka, hiyo nyoka iliyekuzwa na watu wenu, na ikamata, na ikamata hiyo nyoka, madhabahu ya nyoka, na ukamata, Hapa. Mwambie tu niko hapa. Oh, naona wengine picha zao zilichukuliwa. Kuna wengine picha zao zilizachukuliwa, zinapeperushwa kama upepo. Hiyo ndio maisha inateswa namna hiyo. Right now, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kutoa kwa madhabahu ya upepo, madhabahu za upepo, na kutoa kwa hiyo madhabahu za upepo zinazopeperusha vitu vyako, zinazopeperusha maisha yenu. Right now, right now, hiyo madhabahu za upepo, madhabahu za upepo, madhabahu za upepo, madhabahu za upepo zinazopeperusha maisha yako, zinazopeperusha ndoa yako. Right now, hiyo madhabahu naikamata, inaipeperusha, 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 inaipeperusha maisha yako, inaipeperusha, inaituma maisha yako kuna kule, inaituma mali zako kuna kule. Nakamata hiyo madhabahu, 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 nakamata hiyo madhabahu. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Madhabahu inayopeperusha maisha yenu, inayopeperusha maisha ya familia yako, inayopeperusha jamii yako, inayopeperusha watoto wenu, inayopeperusha ndugu zako kwa ulevi, kwa ulevi. Right now, hiyo madhabahu iliyochanganyika na pombe, katika jina la Yesu, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, na ukomboa, natoa ndugu zako pamoja na wewe ndani ya ulevi, madhabahu za ulevi za kupeperusha kwa jina la Yesu. Kamata hiyo madhabahu, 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 madhabahu za ulevi, madhabahu za ulevi, kamata hiyo madhabahu, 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 hiyo madhabahu za ulevi, naikamata, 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 naikamata madhabahu za ulevi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata Bwana, kamata Jehova, kamata, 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 kamata hiyo madhabahu ya ulevi naikamata right now, right now, right now, right now. Wewe na nyumba yenu mmetupwa kwa ulevi, ndugu zako walitupwa kwa ulevi. Kamata hiyo kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nakamata hiyo roho ilitupa ndugu zako kwa ulevi, naikamata, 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 naiyeyusha kwa power, kwa the blood of Jesus, kwa jina la Yesu. Naikamata, naikamata hiyo ulevi. Come out, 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 toka, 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 toka kwa hiyo jamii, come out, come out, toka. Oh. Oh, Baba, in the mighty name of Jesus. Oh, Yesu. Nani kama Bwana? Nani aliye kama yeye Mwenyezi Mungu? Oh, mweza wa yote, mwenye nguvu na ushindi. Oh, thank you, my Father. In the mighty name of Jesus. Mtu mmoja nikusanyie hizi, kusanya hizi unipatie hizi makaratasi zote nikusanye. Oh, kusanya zote nipatie, zingine ziko huko.
Nipunguzie hiyo kidogo. Inua mikono yako miwili kwa Bwana, weka imani pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru mfalme wa falme, uliyeketi juu sana kuliko miungu yote, Mungu wa baba yangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ninakushukuru Mungu wa Israeli, wewe uliyetukuza hii madhabahu hapa ukaifanya ikuwe hapa kwa ajili ya kuokoa watoto wako. Nakushukuru kama kuhani wako nimesimama kwa madhabahu hii. Madhabahu iko hapa na mimi ni kuhani. Nimeinua hoja za watu wako kwa jina la Yesu, walizoandika na wakaleta kwa madhabahu yako. Ni kama vile uliambia Aroni, ambia wana wa Israeli waandike na walete mpaka majina yao katika juu ya madhabahu. Hivyo ndivyo wana wa Israeli hawa walivyoleta hoja zao juu ya madhabahu hii. Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ukapokee hoja hizi zote na ukatimize katika jina la Yesu. Ninapoibariki mfalme, nawe ukaibariki zaidi, kwa sababu wewe ndiyo baba yetu. Mfalme wangu ni asante. Wengi hapo wanaona jambo mbalimbali, wengi hapo wanataka uponyaji, wengi wanataka wokovu, wengi wanataka kazi, wengine wanataka ndoa, wengine wanataka maisha ya watoto ikae vizuri, wengine wanataka maadui zao wakaanguke na kupigwa na upanga wako, katika jina la Yesu Kristo. E mfalme wa majeshi, sikiliza tu maombi haya ukaipokee kama Bwana na kama Mwokozi wa maisha yetu. Asante Kristo Yesu kwa sababu ya mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba atakuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Na tatu, mtolee Bwana sadaka zetu tukamilishe ibada. Chukua sadaka yako, fungu lako la 10. Basi siko na Pamela. Chukua tu, ni vizuri tukamilishe ibada yetu kwa sadaka, kama jinsi walivyojenga madhabahu na kuhani akawa na sadaka ikawepo hapo. Na kama iko kwa simu, weka kwa namba yangu tu direct. Katika jina la Yesu. Basi siko na Pamela, chukua pale, kata kilipo sasa.